Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. E bwana, story ni nyingi sana town. I mean, story zimekuwa ni nyingi zaidi na karibia kila jambo ambalo linajitokeza, basi HBTV itahakikisha kwamba haupitwi na chochote kile. Na kwa mara ya kwanza mara baada ya video ya Amber Ruty pamoja na mpenzi wake kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii right now, Billy Has Billion nimefanya vile niwezavyo na nimebahatika kupata namba ya kaka yake na Amber Ruty, mmoja kati ya vijana ambao amekuwa akimrinda sana dadake, na yeye pia tunatamani kusikia ni nini ambacho anakiongea juu ya tatizo ambalo dada yake amekumbana nalo. By the way, nadhani hii ni kwa mara ya pili. Mara ya kwanza tukiwa tuliipata video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii mpaka serikali ikapingana na kile kitendo kwa sababu kilikuwa kina masuala ya uvunjaji wa maadili ya Kitanzania, lakini pia maadili ya Kiafrika zaidi. Ndivyo ambavyo hali halisi ilikuwa ipo. Sasa right now bwana, kama kimejitokeza leo ndo balaa, yani do I say hatari sana, but nimepata namba ya mdogo wake na Amber Ruty, ningesema ngoja tumcheke right now ili tuweze kujua yeye binafsi analichukuliaje kama ameliona kwenye mitandao ya kijamii, na vipi kama hajaliona atalichukuliaje pia iwapo kama atakuwa anaenda kukutana nalo kwenye mitandao ya kijamii. Na isitoshe huyu ni dadake. Kama niupeleke moja kwa moja kwenye line ambao anampigia straight kutokea ndani ya HBTV mpaka mahali ambapo anapatikana, and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka With me has billion.
Halo.
Yeah, mambo ni aje?
Salama kabisa, sijui wewe.
Niko freshi kabisa bro. Mission ni aje?
Bwana, nashukuru Mungu kwa kweli.
Alright kabisa. Umepigiwa simu na Bongo Trending TV muda sio mrefu eh?
Bongo Trend kwa amenipigia sasa hivi hapa.
Oh yeah. Mimi naitwa Has Billion by the way tokea HBTV.
Ndio.
Yeah. E bwana, nimekutana na video mbovu mbovu za dada yako. I guess na wewe huenda umeziona eh?
Sasa nimeziona kwa kweli toka
Okay, sasa wewe kama moja kati ya watu wakubwa ambao we do believe kwamba lazima umlinde dadako, vipi kuhusiana na video ambazo umeziona? Wewe zimekufikiaje na ukalichukuliaje pia hilo swala? Hebu tuambie kwa njia ya audio, then kesho inabidi tukutane na wewe pia, ikiwezekana tupige exclusive.
kutokana kwa sababu sisi hapo umenipigia na kazi kwa hiyo sitaweza kuongea kwa maana yani sitaweza kuongea kwa kituo hapa. Kwa hiyo kama utanipa muda hata kesho itakuwa vizuri.
Ndio. Ah, okay. Mimi nadhani
Kwa sababu vile vile toka asubuhi nilikuwa na mshtuko kwa shamba wangu. Sababu toka nilipoona video post za watu kwa kichwa changu niko sawa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama utanipa muda hata kesho, kwa hiyo vipi niweze kwa hiyo niweze kukumbuka vitu vyote.
ndio. Nikwambie kitu.
Ndio.
Mimi kesho nitatafuta airtime nihakikishe kwamba tunaongelea hili jambo, ila nahitaji unisaidie kudokezea kwa kifupi zaidi kile ambacho wewe umekichukulia kwa mara ya kwanza mara baada ya kuiona.
Kutokana kwa maana kipindi cha kwanza niliongea vitu vingi kuhusu Hamisa, lakini sasa hivi yani limekuwa ni pigo moja kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mengi makubwa nataka niongee, sawa, ili na watu wapate kusikia ninachokiongea.
Ndio. Mimi nadhani
Ndio maana nikasema kama utanipa muda hata kesho haina shida, haina shida.
hey. Mimi sina tatizo na hilo na natamani sana iwe hivyo kwa sababu ni moja kati ya vita ambavyo huenda vikawa vinakuumiza na wewe kama kaka yake. Ni mdogo wake ama ni kaka yake?
Mimi ni mdogo wake wa pili.
Ni mdogo wake wa pili, maanake kuna mdogo wake mwingine kabla ya wewe.
Ya, tuko watatu.
Ah, okay. Na swala la mziki yeye ndo amekuinspire pia kufanya ama wewe?
Kama ambavyo umesikia kila ambacho amekiongea mdogo wake, amejipanga sana kwa ajili ya kufanya exclusive interview siku ya kesho. By the way ni kwamba huyu ni moja kati ya vijana ambao wamekuwa mara nyingi wakipinga baadhi ya vitendo ambavyo vinafanywa na dada yao, ambavyo vimekuwa vikifanywa zaidi na Amber Rutty. Na ambacho natamani pia ukifahamu ni kwamba pia na yeye ni moja kati ya vijana ambao wanajishughulisha na masuala ya mziki hapa nchini Tanzania. Na kama hukuwahi kupata airtime kwa mara ya kwanza kabisa kupitia ndani ya HB TV, labda ni kuinform tu kwa kifupi ya kwamba huyu kijana yeye kama yeye anajishughulisha na mziki binafsi na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanapinga baadhi ya vitu ambavyo dadao amekuwa akivifanya. Kwa majina anafahamika kama Pinocchio, yani Pinocchio ya Pinokio, ikiwa ndio jina lake kamili zaidi la kikazi ama jina lake kamili zaidi ya mziki ambalo amekuwa akilitumia. Nakumbuka kwa mara ya kwanza mimi kukutana naye na kumuona ni kipindi ambacho alifanya exclusive interview, na alichokizungumza yeye binafsi ilikuwa ni kuhusiana na dadake kuwa na wavulana ambao ni wadogo kiumri, yani wavulana ambao wanaendana nao yeye umri, na at the end pia ni baada ya dadake kuwa anajihusisha zaidi na skendo ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii. Na moja kati ya vita ambavyo vilikuwa vinamuumiza kuliko maelezo kilikuwa ni kitendo cha dadake kuonekana kwamba anaigiza mpaka kufanya mambo ambayo yalikuwa yanaenda kinyume na vile ambavyo yeye alikuwa anatarajia. Kwa mfano, for the first time alivyokuwa anaongea yeye binafsi alisema kwamba hakuna kitu kibaya ambacho kinaniumiza kuona dadangu anasambaa kwenye mitandao ya kijamii, na mbaya zaidi anasambaa kutokana na video ambazo zinakuwa ni chafu zaidi. Ni moja kati ya vitu ambavyo sivipendi kabisa, lakini ndo hivyo anakuwa ameshafanya na kuwa sina namna juu ya jambo kama hilo. Na kama itoshi pia ni kwamba ameendelea kuwa moja kati ya vijana ambao pia wanaendelea kupinga mambo ambayo yanaendelea, na mpaka kufikia siku ya leo ambapo Pinocchio tumebahatika kupiga naye story. Mipango yake mikubwa zaidi ni kuitisha exclusive interview kwa ajili ya kesho. Kama ambavyo umemsikia pia anatamani kufunguka mambo mengi kuliko maelezo, na Beta Has Billion itakuwa mtu wa kwanza kuhakikisha kwamba hii story haikupiti mara baada ya kuipata. Na kikubwa zaidi ambacho ningetamani kukuinform ni kwamba tayari pia mpaka mlezi, yani mchungaji ambaye amekuwa akimsimamia zaidi kwenye baadhi ya masuala ya kimaadili, nazungumzia mchungaji Mashimo, ameshaongea rasmi kabisa live hapa hapa ndani ya HB TV. Na kama hujapata ya time ya kuweza kuisikia pia angalia video ambayo iko nyuma ya hii video, yani ambayo imeandikwa mchungaji Mashimo azungumza mengi zaidi kuhusiana na Amber Rutty. Pale nimekusogezea kila kitu kuhusiana na kile ambacho amekizungumza kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya ile video kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kama itoshi, still bado kuna mambo mengi sana kwenye mitandao. Watu wengi wanajaribu kuliongelea hili wakisema kwamba definitely ni moja kati ya vita ambavyo vimewaumiza na ni moja kati ya vita ambavyo kwa kila wanachokisema wao wanasema ni kama sehemu moja hapo ya dharau kwa kile ambacho kinafanyika, lakini kuna wengine wanazidi kumuonea huruma zaidi kwa kile ambacho kinaendelea. Na HB Media tunakusogezea update ambazo zinakuwa zimejitokeza zaidi kuhusiana na hili swala la Amber Rutty na kile ambacho kinaendelea zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Hebu sema nami kwa njia ya comment hapo chini nisikie ni nini ambacho wewe unaweza ukakiongelea kuhusiana na hili tatizo ambalo limejitokeza. Unahisi Amber Rutty amepanga hiki kitu ukifanya akarekodi na akakirusha pia hewani, ama unahisi kuna mtu pia ambaye alitega kamera kule kusikojulikana na mwisho wa siku pia zikawa zimewanasa? Na je, vipi kuhusiana na kile ambacho watu wanakizungumza zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba huenda labda Amber Rutty bado hajaona adhabu ambayo alipewa ni ndogo, so whatever happened kwake haoni shida. Wewe unasemaje kuhusiana na hivi vyote ambavyo vinajitokeza na ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Unaweza ukasema nami kwa njia ya comment right now, na HBS Billion nitahakikisha kwamba ninakusogezea story yote kamili juu ya kile ambacho kitakuwa akinaendelea. Kesho jiandae kupata exclusive interview na mdogo wake na Amber Rutty, na tutaona yeye anazungumziaje hili, vipi maadili ya familia yao yakoje, na kwa nini linaendelea pia kujitokeza kwa namna moja ama nyingine. Emount, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. Right this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.